Mimi naitwa Veronica Mako Mganga, natokea Magomeni. Nilijifungulia hospitali ya Mikanjuni siku ya Jumatano. Nilienda pale ilikuwa ni saa 10. Fika kule nikalazwa, kwa sababu waga historia yangu mwenyewe waga nyonga zangu ni za kiume na waga naenda hospitali mapema. Kwa walipofika kule wakanilaza asubuhi, na maana mida ya saa 6 nikaingizwa kwenye chumba cha operation nikafanyiwa. Nilipofika kwenye saa 8 nikatoka. Mwanangu alikuwa mzima vizuri, akalia vizuri, akapelekwa akaenda kuhifadhiwa. Mimi nikaendelea na huduma. Baada ya hapo ilipofika kwenye mida ya saa 5 usiku nikaamka, wakaniambia tuanze kuchukua mazoezi, tukaanza kuchukua mazoezi kama kawaida. Nifanya mazoezi, nikawauliza mwanangu yuko wapi, akasema mwanao yuko kule kule ulikojifungulia, lakini utapewa. Nikamwambia sawa. Na maana nimekaa, ilipofika usiku nikaletewa. Lakini alivyoletwa yule mtoto akaniambia, yule nesi akaniambia hivi kwamba akitokea kama kuna shida utafanya nini? Utaniambia. Nikamwambia sawa. Yule nesi mwenyewe akakaa kule, alivyokuja hapa akaja kumchungulia, akasema ngoja nimpeleke tena kule. Kumbe ina maana alikuwa kwenye alivyojifungua, ina maana upumuaji wake ulikuwa ni wa shida. Akamweka kwenye oksijeni kule, akalala kule kule mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi, daktari alipokuja yule alifanyia operation akaulizia hali, akasema huyu lazima tumpe referral aende wapi? Bombo. Maana Bombo kule kuna huduma zaidi za watoto wadogo. Kwa hiyo ilipofika asubuhi ile saa 12 ikaitwa ambulance, nikapandishwa kwenye ambulance nikaletwa mpaka hapa Bombo. Kufika hapa Bombo, manesi wakatupokea vizuri, tukaingizwa kwenye chumba huko, kile kitoto chumba cha kinaitwa ICU cha watoto wachanga, watoto njiti kwenye siku. Tulivyoingizwa kule, na maana kule yule mtoto akaanza kutibiwa. Kusema kweli nilishukuru, mwanangu alikuwa na hali mbaya sana. Sikutegemea kama nitakuwa naye nitampakata kama hivi. Walijitahidi manesi kweli yani. Walimtibia vizuri, akawekwa kule kwenye nani hii, kwenye oxygen, akafungiwa oxygen, akafungiwa vizuri na sindano akawa anachomwa. Maliza kuchomwa, ina maana tulikaa, nilikuja Alhamisi, Ijumaa, ile siku ya Ijumaa jioni ile mwanangu akawa yuko kule kama sana, kila saa naenda kumchungulia, kila saa naenda kumchungulia. Ilipofika kwenye mida ya saa 10 hali ilichange sana. Kusema ukweli, manesi walijitahidi na madaktari wa hapa nawashukuru sana yani. Walinitia moyo, walimbadilishia oksijeni nyingine, kwenye ile oksijeni ya mwanzo walimuondoa wakamwekea kwenye oksijeni nyingine ambayo inaweza kumsaidia zaidi. Akakaa nayo oksijeni mpaka asubuhi, akashinda nayo, akalala nayo. Yaani mpaka kufikia leo hii namshukuru Mungu sana na yani Mungu awabariki sana kwa kitendo walichokifanya. Huduma wanatoa kama kawaida na watoto wanawasaidia kama kawaida. Kusema ukweli, wa hospitali ya Bombo ni hospitali nzuri sana, wanatusaidia kusema ukweli. Manesi wa hapa wanajitahidi na madaktari wa hapa wanajitahidi vizuri sana. Tunanufaika sana kwa sababu ingekuwa hatuna hospitali kama hii, sasa sijui tungekuwa tunaenda wapi, kwa sababu mtoto kama ulivyotolewa, nilivyotolewa Mikanjuni kuletwa mpaka hapa, ambao unatoka hapa uende KCMC, sidhani kama mtafika. Lakini kama hospitali ipo karibu kama hivi, na maana tunasaidia, yani tunanufaika sana, tunashukuru kusema ukweli. Tunaomba kama kuna vifaa vingine ambavyo hawana wawasaidie viongezeke ili matibabu yaendelee zaidi.